Wa Kiafrika inapoadhimishwa hii leo, idara ya watoto katika kaunti ya Nyeri inasema kwamba japo hamasa imeendelea kutolewa dhidi ya ukiukaji wa haki za mtoto, changamoto zinaendelea kuongezeka ambazo zinaendelea kudunisha utekelezwaji wa haki hizo. Wazazi na walimu wakitakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa watoto wanalindwa dhidi ya dhulma. Sasa tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nyeri, Horace.
Naam, shukran sana. Bila shaka na kujia moja kwa moja tokea ama nikiwa katika shule ya msingi ya Chaka katika eneo hili la Kieni, kaunti hii ya Nyeri, na wakati huu sasa hivi kunaendelea hafla ya kuweza kutoa tu uhamasisho kuhusiana na masuala ya haki za watoto katika eneo hili, katika shule hii, na bila shaka moja kwa moja ningependa tu kuweza kuzungumza na wadau wanaohusika. Kunao wale ile idara ya kuhusika na masuala ya haki za watoto na wengine pia walimu pia nitaweza kuzungumza nao. Wacha nitaanza na wewe. Sasa hivi tunapozungumzia haki za watoto hapa katika kaunti hii ya Nyeri, unahisi kwamba tuko hali gani?
Tuseme hatuko vibaya sana, lakini sababu ya kuna changamoto, sababu leo watoto watakuwa safe leo, lakini kesho utatokea jambazi ashike mtoto. Leo mtoto ataenda shule, kesho wazazi wake wakufe, aache akiwa yatima, akose namna ya kwenda shule. Utakuta wakati mwingine watoto watapata fujo, labda wachapwe na wazazi, wachapwe na walimu, wachapwe na watu wa community. Lakini hayo yote mambo tunaangalia na tukijulishwa, mara tu tunapojulishwa, sisi hushirikiana na mashirika mengine ya kiserikali ili kufanya haki za watoto zikuwe achieved na kuensure ya kwamba wale watu ambao wanadhulumu watoto wanapata adhabu kulingana na kisheria.
Naam, shukran sana. Umesema jina lako?
Jina langu ni Kumo Mwaniki, mimi ndio mkurugenzi wa idara ya watoto katika gatuzi la Nyeri.
Shukran sana Bwana Mwaniki, na pia ninaye mwalimu hapa. Mwalimu, nafasi ya mwalimu na mzazi katika ulezi wa watoto, tukizungumzia masuala ya haki zao, wewe wito wako kwa wazazi na walimu ni upi?
Wito wa jina langu ni Paul Wamai, mwalimu mkuu wa hii shule. Wito wangu kwa walimu na wazazi, sisi ndio wale ambao mtoto anategemea. Kama hawezi kusikia ako salama mikononi mwetu, huyu mtoto atakuwa na shida. Kama walimu, sisi ni wazazi vile vile. Wazazi wakipata jambo huwa anakuja, tunajadiliana. Kama ni mzazi naye ako na shida na mtoto wake shuleni, tunajadiliana kiwango cha wazazi. Mtoto anakaa salama, mtoto anafurahia, na tena watoto wetu ni wale ambao wanaongea. Kama ako na jambo haogopi, anaambia mzazi wake, anaambia mwalimu, tunatatua, tunashirikiana vizuri.
Shukran sana mwalimu. Wacha pia niweze kuzungumza na mwanadada hapa. Tukizungumzia utunzaji wa haki za watoto kama dini, unadhani mpaka sasa tumefanya nini dini kuhakikisha kwamba haki za watoto zinalindwa, watoto wanakaa katika mazingira ambayo yanapendeza na wanafaa kukaa?
Mwanzo nafanya kazi na shirika la kidini naitwa Anglican Development Services, na kama shirika la dini, ile mambo ambayo tumekuwa tukifanya ni kuhakikisha community wako empowered, kuhakikisha mambo ya child protection imetiliwa kipaumbele. Kwa mfano, kama kazi tunayofanya kwa mashule ni kuhakikisha walimu wamepata ile masomo inayofaa ya guidance and counseling, ndio kuhakikisha wana support wale watoto wako in distress katika zile changamoto wanazopitia. Mambo nyingine, tunahakikisha kwa shule, especially secondary schools, tumeform zile zinaitwa justice clubs ama clubs za justice ili kuhakikisha wanafunzi pia wao wanashiriki katika mambo ya rights zao na wanakuwa involved kuhakikisha pia wao wamekuwa protected. Nikiongeza, kunazo pia changamoto ambazo tunazopitia katika uhusiano wetu na jamii. Kwa mfano, unapata wazazi wanakosa kutia haya mambo maanani, wanakuwa na ile negligence kwa watoto. Pia unapata in as much as tunataka kubridge ile gap ya Kuhakikisha watoto wanapata access ya their rights. Pia kuna ile changamoto ya upungufu wa resources. Hiyo ndio tunayopigana nayo sana sana. Naam.
Naam, shukran sana. Bila shaka hao tu ni baadhi ya wadau katika eneo hili ambao wanashughulikia masuala ya haki za watoto, na kama ulivyosikia, miaka nenda miaka rudi, tumekuwa tukiimba wimbo wa haki za watoto, ila mpaka sasa bado changamoto zipo, na itakuwa bora iwapo kila mmoja wetu ataweza kujitolea kuweza kuhakikisha kwamba haki za watoto zinalindwa. Olo Horace, nikiwa eneo la Chaka, kaunti ya Nyeri.